Praise the Lord, beloved people. We really thank God very much for this day. As you can see, it is a very wonderful Sunday this morning, and we are here ready for the glorious Sunday service. And with me, I have here with me is Amos, one of us here at the Kayole main altar. I would like you to welcome people to our Sunday services and tell them where the church is located here in Kayole.
Thank you very much, Pastor Michael Odhiambo. I appreciate so much for this privilege. Now, my name is Amos, and we fellowship at the Kayole main altar, and this is the Ministry of Repentance and Holiness. We want to take this opportunity, wherever you are, to welcome you to today's powerful Sunday service. Today, the 3rd of May, the year 2026. Remember, we are having a guest bishop, that is Right Reverend Kennedy, in charge of the marriages nationally. And so we take this opportunity to welcome you. Remember, wherever you're coming from, that is, you may be coming from town and you're wondering where the altar of the Lord is. From town, that is the Nairobi Central Business District. You just board our vehicles at OTC stage. We have forward vehicles. We also have Kani Sacco, and it's 20 shillings to Kayole Masimba stage. Once you board, you just alight at Kayole Masimba stage along Spine Road. And for those of you that are coming from all over, that is the environs of Kayole, you may be coming from the center, you may be coming from Tushauriane, you might be coming from Jacaranda, you may be coming from Kwa Chief, and wherever you are coming from, welcome to the altar of the Lord. Here we fellowship and we love visitors. Thank you so much. The number of the presiding Deputy Archbishop Kores is 0711 919853. Karibu sana. We are looking forward to fellowship with you on this wonderful Sunday service.
Thank you very much. So before I let you go, for how long have you been a member of Kayole Main Altar?
I have been a member of Kayole Main Altar, that is now for around 6 years. That is, I have been a member at this altar of the Lord.
6 years is a very long time. What can you tell our viewers about Kayole Main Altar?
Kayole Main Altar is an altar that is under the Ministry of Repentance and Holiness. And here we fellowship and we teach the Word of God. That is in line with the doctrines of the Lord. And we also have a very big church around here. That is, we love visitors, we love fellowshipping, and here we love prayer. Yes.
Yes, and so I would like you to tell our viewers, the people who are watching us, the young, how you have benefited here in Kayole Main Altar, and in general, ever since you got born again, ever since you received Jesus Christ as Lord and Savior and joined this glorious ministry of repentance and holiness, what can you tell our viewers about the benefits, about what you have witnessed here in this?
First and foremost, I want to assure those who are watching us today that this is the right place to be. And being a member of the Kayole Main Altar, I have really benefited spiritually. That is, I've witnessed tremendous spiritual growth. And also being a member of this ministry, I have been really helped a lot on matters eternity, on matters understanding the scripture very well, and building a very strong foundation in the Word of God and also in prayer. So being a member of this ministry ever since I joined, I can say that this is the right place to be. And you may be there at home wondering, maybe you're not born again, you're deep in drunkenness, maybe you're deep in immorality, you're wondering really what life has of you. But I want to assure you that in Jesus Christ there is the fullness of life, and in Jesus Christ there is everything you need. So you just receive Jesus, be born again, and the Lord is faithful. He will assist you.
Very true indeed. This is the right place to be, where the Lord is preparing the church for the coming of the Messiah, where the children of God are coming to worship God, where the true worship takes place, and where the word of God is being preached and people are getting born again and preparing for the glorious coming of the Messiah. Indeed, this is the right time, because as we can see, the Messiah is coming very soon, and it will be prudent for you now to make the right decision that will help you that will earn you entry into the glorious kingdom of God Almighty. Beloved people, welcome so much to Kayole Main Altar. Welcome to the glorious ministry of repentance and holiness. Come, let us worship the Lord. Let us prepare together for the coming of the Messiah. Thank you very much.
Thank you.
Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, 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 umejawa na rehema na neema.
Living in that past, holding on to it.
Umedumu kwayo, ukiishi kwa yale ya kale, ukiyashikilia.
You are loving the past life, loving some things which are not godly.
Unapenda maisha ya kale, unapenda vitu vya zamani ambavyo havina uungu,
You are entertaining the past life,
unafurahia maisha ya zamani,
entertaining people who are wicked
unafurahisha watu ambao ni waovu na kuishikilia.
and holding into it. At times, you find yourself desiring.
Kwa wakati mwingine unajikuta ukitamani,
Unasema, hey, enyewe Bwana ametutoa mbali. Wewe unafikiri ni ushuhuda unapeana, lakini si ushuhuda.
unasema hey,
Hey, Bwana ametutoa mbali. Unajua vile weather ikikaa hivi tulikuwa tunachapanga chang'aa kabisa. Spirits, hey, nilikuwa naichapa, ningechapa ile chupa mzinga na bado niko strong. Unatukuza Bwana ama you are desiring. That is not a testimony.
unatamani. Huo sio ushuhuda.
How you put it is not a testimony.
Namna ambavyo unaileta sio ushuhuda.
Hey, mimi kabla niokoke, hey, Bwana hawa kina dada, hey, sikuwa ninaona. Hawa nini, hey, hawa nilikuwa bad news. Unajisifu.
Huko ni kujisifu.
Hiyo si unajisifu. Hiyo ni ushuhuda. Hiyo si ushuhuda. You are desiring.
Unatamani, unaishi maisha ya kale.
You are living in the past.
Hallelujah. You are living in the past.
Haleluya. Unaishi maisha hapo nyuma.
So even you as a believer, you need to be very careful how you give a testimony.
Kwa hivyo hata wewe kama muumini unapaswa kumakinikia namna ambavyo unapeana ushuhuda.
You may give a testimony, you are thinking you are exalting the Lord, but you are exalting the enemy.
Unapopeana ushuhuda unaweza dhani kwamba unamtukuza Bwana, kumbe unamtukuza adui.
Alafu unamaliza unasema, praise the Lord.
Na kisha unamaliza unasema ati Bwana asifiwe.
Hey, tulikunywa sana, Bwana asifiwe. How? How? Na viwete wametembea. Na vipofu yani bado unatamani. Ndugu yangu Simon Ateto, bado tunaweza tamani na hii yote yenye Bwana ametufanyia. Ukweli tunapeana ushuhuda. You see, Hosea 4:6 says, my people are perishing because of lack of what? Knowledge.
Hosea 4 mstari wa 6 unasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Knowledge. You think you are exalting the Lord, but you are exalting the enemy.
Unadhani kwamba unamkweza Bwana, kumbe unamkweza adui.
And he will make sure, he will make sure.
Na atahakikisha
Si unasema vile ulikuwa unafanya, atahakikisha wale wenye ulikuwa unafanya nao watakuja na kuambia, hapana, wewe unasema uongo. Hata kama ulikunywa huku kunywa kama sisi. Sasa ndio uchoche vile ulikunywa sana sana, sasa uitoe, umtukuze kabisa. Nakwambia ulikunywa, wewe hukukunywa. Ulikuwa unakunywa aje? Sasa unaanza kudwell hapo. Tulifanya hivi, tukafanya hivi, tukafanya hivi. Unatukuza adui. Bwana Yesu asifiwe. Doing what? Desiring the past. Hallelujah.
kutamani ya kale.
But look at the wife.
Lakini tazama mkewe, alitazama nyuma.
She looked back. She did what? She looked back. And even now, many people are looking back.
Na hata sasa watu wengi wanatazama nyuma.
Luke chapter number 17, the last scripture that I'm finishing with,
Andiko la mwisho Luka sura ya 17 mstari wa 32.
verses 32. It's just three words.
Ni maneno matatu tu.
I've always been taking time to memorize this verse.
Kila wakati nimechukua muda ili kuweza kunukuu andiko hili.
Luke chapter number 17, verse 32.
Luka 17 mstari wa 30.
Don't open your books. Tell somebody, Bishop atatuambia. Yeye amesoma yote. Hiyo chapter amesoma yote. Hiyo verse askofu alisoma yote.
Mstari huu askofu alisoma yote.
Hiyo verse ilikuwa mzito sana. Hiyo verse ni mzito. Na ni kubwa sana. Ni kubwa kushinda verse zote kwa Biblia. Sasa ambia mwenzako askofu anatusomea. Hata asomi, ameshika kwa kichwa. Ambia mwenzako askofu ameshika hiyo verse kwa kichwa. Na ni mzito sana. It says,
Inasema
remember Lot's wife.
mkumbuke mkewe wa Lutu.
Remember who? Why do you have to remember Lot's wife?
Ni kwa nini umkumbuke mke wa Loti?
The Lord wants you to remember Lot's wife.
Bwana anataka umkumbuke mke wa Loti.
He says, if you keep on sinning
Anasema ukiendelea kutenda dhambi na hauwezi kemewa kubadilisha njia zako, mkumbuke mke wa Loti.
and you can't be rebuked to change your ways, remember Lot's wife. If you can't be instructed
Kama huwezi kupatiwa maagizo kufuata njia za Bwana, mkumbuke mke wa Loti.
to follow the ways of the Lord, remember Lot's wife. If you can't be told anything in the church and follow that instruction, remember Lot's wife.
Kama huwezi ambiwa chochote kanisani na kufuata maagizo hayo, mkumbuke mke wa Loti.
If you think you are now well where you are,
Kama unafikiria kwamba uko sawa mahali ulipo, basi mkumbuke mke wa Loti.
then remember Lot's wife. The Lord is saying, remember Lot's wife.
Bwana anasema mkumbuke mke wa Loti.
Why?
Kwa nini?
Because he looked back.
Kwa sababu alitazama nyuma.
And many people are looking back.
Na watu wengi wanatazama nyuma.
Even now, people are looking back.
Hata sasa watu wanatazama nyuma.
Even if after the service, many people are going still to look back.
Hata baada ya ibada watu wengi wanarudi kutazama nyuma tena.
Hallelujah.
Haleluya.
So he's saying, remember Lot's wife.
Kwa hivyo anasema mkumbuke mke wa Loti.
Tell your neighbor, remember Lot's wife.
Ambia jirani yako mkumbuke mke wa Loti,
Because we are not going behind,
kwa sababu haturudi nyuma, lakini tunasonga mbele.
but we are going ahead. What is it that amuses you about your past?
Je, ni nini ambacho kinakufurahisha kuhusiana na mambo yako ya zamani?
What is it that you desire from your past?
Ni nini ambacho unakitamani katika maisha yako ya kale?
If you want to get forward,
Kama unataka kusonga mbele, kamwe hutatazama nyuma.
you'll never look back. But the problem with many people, they look back.
Lakini shida na watu wengi wanatazama nyuma.
So there was something about Sodom
Kwa hivyo kulikuwa na kitu kuhusiana na Sodoma ambacho alipenda,
that she liked. And that's why she was looking. She wanted to look and see. Truly, is it true the Lord is going to destroy this city?
na ndio sababu alikuwa anataka kuangalia nyuma, na hatimaye akaangalia kwamba je, ni kweli ya kwamba Bwana anaenda kuharibu mji huu?
But he never knew that with the Lord there is no mercy when the Lord decides to judge.
Lakini hakujua kwamba kwa Bwana hakuna rehema wakati ambapo anaamua kuhukumu.
The mercy and the grace happen. The mercy only is acquired during the dispensation of grace.
Rehema.